Mwanadada Zarina Hassan, Zari the Boss, mara nyingi aga anajiita the Boss Lady, na unajua maana ya the boss, au sio? Maana ya the boss it means kwamba ni mtu ambaye ana pesa, mtu ambaye ana mali, mtu ambaye ana mkwanja mrefu, au sio? Mwanadada huyu si mwanadada ambaye ni wa kubanabana, yani wa kuweka eti maisha yake kuwa private sana, hamna bwana. Yeye ni mtu fulani hivi ambaye ni wa show off, au sio? Akipata kitu fulani lazima wasanue mashabiki kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Kama ambavyo tu mara nyingi tunaona mastaa mbalimbali wa hapa Tanzania wanapenda show off, au sio? Kwa hiyo hata mwanadada Zarina Hassan naye vile vile ni mwanamke fulani wa show off. Hasa kipindi wameachana na Diamond, Zarina Hassan ilikuwa ni kama vile sasa jadi, au sio? Yani kwamba kila siku lazima aoneshe kitu cha thamani kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mama Diamond Platnumz bwana alipoona mbona huyu kama Zarina Hassan anataka kutupanda kichwani, yani anataka kujionyesha kwamba yeye ndo ana mali sana kuliko Diamond, akaona okay. Mama Diamond naye kila siku akawa anapiga picha, anachukua video azeni anazitupia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuonesha pia vitu vya thamani ambavyo anavyo. Watu wakaanza kusema he, Mama Diamond bwana akaanza kumuiga Zari kuonesha vitu vya thamani ambavyo anavyo nyumbani kwake. Mara nyingi Mama Diamond alikuwa akionyesha magari ya kifahari, akionyesha anaweza kuonesha furnitures ambazo zimo ndani ya nyumba yake, makabati, vitanda vya thamani na vitu kama vile. So watu wakaanza kusema kwamba Mama Diamond bwana ameona labda Zarina Hassan show off zimezidi, so naye ameamua kujibu mapigo, au sio? Lakini mwanadada Zarina Hassan ni mwanadada ambaye waga poi, yani kila siku lazima tusanue vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kwenye maisha yake. Si mwanadada wa kupoa. Alituahidi mwaka 2020 ataenda kuacha kuposti vitu mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram, vitu vyote ambavyo vinahusu maisha yake, lakini imekuwa ni tofauti. Ni mwanadada ambaye hapoi, au sio? Yani hauwezi ukamkuta Zari maybe siku nzima imepita hajaposti chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mara nyingine aga anapitisha sawa, lakini ni ngumu sana. Unakuta anapitisha, lakini siku akija kusema kwamba leo na posti, anaposti video tatu au picha tatu nne, au sio? Ni mwanadada ambaye analipishia vitu vya nyuma, kama ambavyo siku za nyuma kidogo aliposti picha ambazo zinamuonesha yuko swimming pool akiogelea na nini. So watu wakaanza kusema kwamba Zari bwana ni mtu fulani hivi ambaye anakiuka sana maadili sijui ya Kiafrika sijui nini nini. Alikuja kujibu hilo swala kwamba kuna watu ambao wanatamani kuwa kama mimi, lakini ndo hao hao mahaters ambao wanasema kwamba mimi nakiuka mila na desturi au mila ambazo zimo kwenye jamii zetu za Kiafrika. Lakini yote na yote, Zari ni mwanadada ambaye maisha yake ni ya kizunguzungu sana, au sio? Story kubwa ni kwamba leo Zarina Hassan ikaweza kuposti video hiyo hapo kama ambavyo unaiona ni video ambayo inaonyesha of course gari lake la thamani. Wengi tunaona wana gari tu, bora gari, lakini kuna gari za thamani. Yani kuna gari ambazo unaweza ukaendesha hata njiani watu wakasema yes, that is a boss lady, au sio? Na mwingine bora tu gari na nini na vitu kama vile. Lakini Zarina Hassan waga ni mwanamke ambaye anasema kwamba yeye bwana anajivunia kwanza kuwa na mali, au sio? Kwa sababu amezitafuta mwenyewe. Yani si mdangaji. Aga anakataa sana kusema kwamba eti yeye mdangaji. Hapana bwana. Zari aga anakataa kila siku kwamba yeye bwana hadangi. Na kama Zari angekuwa anadanga basi nadhani bei yake ingekuwa ni ya juu sana, au sio? Kwa sababu mdangaji maana yake ni mwanamke ambaye anajiuza. So bei yake ingekuwa ni ya juu sana kwa sababu ni mwanamke ambaye ana pesa, au sio? Ni mwanamke ambaye ana pesa, ni mwanamke ambaye ana mali, ni mwanamke ambaye ana magari, ana chuo chake ambacho kinamuingizia pesa. Sasa jiulize, mtu kama huyo mwanaume unaenda kumdangia, unatakiwa utoe shilingi ngapi? Unatakiwa utoe mkwanja mrefu sana, au sio? Mimi binafsi siamini kwamba Zari anadanga. Siamini hilo. Na kama anadanga basi mkwanja wake ni mkubwa sana ukilinganisha na madanga wengine. Na Zari pia ni mwanadada ambaye anajiachia yeye pamoja na familia yake, au sio? Yani ni mtu fulani wa kujiachia yani.
Si mtu fulani hivi wa kusema sijui, ni mtu fulani wa kujiachia, na waga anapenda sana watu kumuongelea. Kama una kumbukumbu vizuri, kuna kipindi ambapo Millard Ayo alifanya naye interview, aliulizwa kwamba hivi Zari, hata mpenzi wako ambaye unaye, kwa sababu kipindi hicho alikuwa ameshaachana na Diamond, so alikuwa anaulizwa hata mpenzi wako ambaye unaye akiona pressure kama hizi kwenye mitandao ya kijamii, watu wanakusakama, wanasema nini, kila mmoja anakuja Zari anakutukana na nini, waga haimpi shida. Akasema kwamba kipindi hicho sasa ndo kuna uvumi kwamba Zari yupo na King Bae. Akasema kwamba yani anateseka sana akiona pressure kama hizi. Anasema sasa Zari kwamba huyo jamaa King Bae waga anateseka sana akiona matusi, akiona watu wamemwijia juu anafanyaje. Sasa Zari anasema kwamba akawa anamwambia yule jamaa kwamba yani mbona hii ishazoeleka, hii nishazoea. Zari anasema bwana ishazoea hiyo kitu, au sio? Ya, wala haimtishi kabisa, haimpi shida. Kwa hiyo watu wanatukana kwenye nini, lakini kumbe yeye anasoma tu na kucheka na ya hapa kuna mahaters, hapa kuna fan base yangu ambayo ipo nyuma yangu. Kwa hiyo haoni shida. Anawaacha watu wa relax, anawaacha watu wa enjoy kwenye page yake ya Instagram, watukane wawezavyo, ila yeye anasema kwamba kwake ni furaha tu, au sio? Ya, na of course mwanadada huyu wengi wanatamani kuwa kama yeye. Yaani asilimia 80 ya wanawake ambao wako hapa Tanzania, wale ambao wanashinda sana kwenye mitandao ya kijamii wanatamani kuwa kama yeye. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu ni mwanamke ambaye kila siku naona hata kwenye peji mbalimbali za udaku zinampa sifa kweli kweli kwamba ni moja kati ya wanawake ambao Diamond Platnumz alikuwa ameshawapata. Yaani ni mtu ambaye ana sifa ya wife material. Yaani hawezi ukalinganisha Zari na wanawake wengine ambao mastaa ambao Diamond Platnumz kashapita nao. Huenda Tanasha, kwa sababu unaona kidogo ndo watu ambapo wanamuongelea sana katulia na nini na vitu kama vile, lakini Zari ni mwanamke ambaye yeye ana nafasi yake ya pekee kwenye mahusiano ya Diamond. Hata Diamond Platnumz mwenyewe waga anasema, alishasema hapo kabla kwamba Zari ni mwanamke ambaye ana akili, au sio? Ana akili ya maisha, ana akili ya kutafuta pesa, ni mwanamke ambaye anajua future yake, si mwanamke wa kulalalala ndani kusubiri kuletewa kula au sio? Ya Zari yeye yuko tofauti kabisa, ni mwanamke ambaye anajua kesho yake, ni mwanamke ambaye anajua kwamba kesho na kesho kutwa huyu ambaye ni naye sitokuwa naye, au sio? Ya, kama ambavyo imetokea kwa Diamond kwamba alikuwa naye, lakini baada ya siku chache ndio hivyo, miaka michache, sio siku chache, miaka michache, kwa sababu walidumu kidogo kwenye mahusiano yao. So Jini mkata kamba alikuja kukata kamba, lakini right kama Zari sasa angekuwa anamtegemea Diamond, nadhani asinge move on, au sio? Ya, ni story kama hii hapo hivi. Bwana, dropisha comment yako kuhusiana na Zari. Mimi leo nimependa nimzungumzie tu Zari na nini, kwa sababu ni mwanamke ambaye anaonekana kupendwa sana na wanawake hapa Tanzania. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.